Unamkumbuka Shabani Kaoneka? Huyu ni bondia ambaye naweza kusema amepata umaarufu baada tu ya pambano lake na Karim Mandonga, lakini ni kama amezidiwa umaarufu na Mandonga ambaye yeye amekuwa akipata michongo mingi zaidi kuliko Shabani Kaoneka, mbali na kuwa Mandonga alipigwa ile siku. Na kama unakumbuka vizuri, hili ndo pambano ambalo lilimtoa Mandonga na watu wengi wakaanza kumfuatilia, na kikubwa ambacho kilifanya watu wamfuatilie ni namna ya promo ambayo alikuwa akiifanya Karim Mandonga, mikwara huku mtandaoni na nini, na watu wakawa wako excited sana kujua atafanya nini, atamfanya nini Shabani Kaoneka. Lakini ndo hivyo, baada ya kupigana na Shabani, Mandonga akapigwa. Kupigwa kwake kukawa ni jambo kubwa sana ambalo lilitrend nchi nzima, au sio? Sasa Kaoneka amekuwa akiumia, na hii sio mara ya kwanza akiongea, mara kadhaa amekuwa akiongea kwamba kwa nini yeye hajafanikiwa wakati yeye ndiye ambaye alishinda pambano. Inakuwaje mtu ambaye alimpiga yeye ndo anapata michongo mingi, anapata interviews, mashavu yanafunguka na nini? Kwa nini? Sasa hili limemfanya Shabani Kaoneka asafiri mpaka Arusha ambako alikuwa anapigana. By the way, baada ya pambano ikabidi aende kumtembelea nabii mkuu ambaye anaitwa Joe Devi. Sasa nataka usikie hiki ambacho Shabani alikuwa akimwambia Joe Devi kuhusiana na yeye kutofanikiwa.
Shikamoo kwanza baba.
Marhaba.
Kiukweli kwa majina naitwa Shabani Kaoneka. Jumapili iliyopita ni kweli nimepigana hapa Arusha, lakini bado nina matatizo makubwa sana. Sababu haiwezekani mimi nishinde afu niendelee kuwa maskini. Aliyepigwa anakuwa tajiri kila siku, anapata support nyingi. Na mimi nimeongea sana lakini sisikilizwi, nimelalamika sana. Lakini nabii mkuu, nimekuja kwako na imani nikitoka hapa kesho nikirudi Dar es Salaam milango yangu itafunguka na Shabani Kaoneka nitaonekana.
Yes.
Kuna vitu vingi vinaniandama. Nafikiri hata wakati nakuja hapa nimefika nje hapo, nataka kuingia katika ile geti, roho ikasita. Ikasita. Pale nikamwambia ndugu yangu alileta kama bwana, turudi bwana. Umeona? Turudi bwana. Kwa nini tumeshafika? Kwa nini tunataka kurudi? Bwana wewe turudi. Umeona? Kwa ndugu yangu nikaweza kuingia hadi ndani, nashukuru nilivyoingia humu ndani pia kuna hali ambayo nimekutana nayo kiukweli, nahisi kabisa kupitia wewe kesho ikifika Dar es Salaam nahisi naweza kufanikiwa, nabii mkuu. Na mimi nimekaa hapa Arusha toka Jumatatu, nimepigana wiki iliyopita. Nikasema mimi siondoki, lazima nionane na wewe nabii mkuu uweze kunisaidia, kwa sababu kama kuhangaika nimeshahangaika sana, lakini bado sijafanikiwa. Inasikitisha, mimi na Mandonga leo tunafika, Mandonga anapigana na mimi napigana. Mandonga analala hoteli 50,000, Kaoneka analala hoteli 10,000. Ni kitu ambacho binafsi moyo wangu unaniuma sana.
Ni kweli.
Naomba unisaidie.
Ni kweli. Sogea hapa nikusaidie, sogea hapa. Ulikuwa umechawiwa tu, lakini leo naondoa ule uchawi wote na uondoa katika jina la Yesu. Na kutamkia kuanzia sasa, nyota yako iangaze, ing'are, kokote utakakokuwa utaonekana. Pale ulikofichwa sasa umetokelezea, utaonekana kuanzia sasa na mambo yako yatakuwa shwari. Nimekubariki. Amen. Asante sana.
Asante baba.
Huyo ni nabii mkuu Joe Devi akimwombea Shabani Kaoneka ambaye alikwenda kanisani kwake akisema kwamba mambo yake hayaendi. Inakuwaje pengine Mandonga leo hii anafikia kwenye hoteli nzuri na yeye anafikia kwenye hoteli za kawaida kawaida tu akiwa anakwenda kupigana huko mikoani. Hii sio sawa, wakati yeye alimpiga Mandonga. Mandonga kwa nini awe maarufu kuzidi yeye? Kwa nini atengeneze pesa nyingi kuzidi yeye? Ni jambo ambalo linamuuma sana Shabani Kaoneka, na mara kadhaa amekuwa akizungumza kama ambavyo nimekueleza kwenye interview tofauti tofauti. Lakini pia kuna kipindi niliona ameingia kwenye muziki, nadhani alifanya wimbo mmoja hivi nilishawahi kuuona. Sijui ilikuwaje hakuendelea, lakini ilikuwa ni katika kutafuta nafasi labda na yeye aweze kupenya kwa njia nyingine, kwa sababu imeonekana kuwa Mandonga upepo upo kwake, mambo mazuri yote yanakwenda kwake. So kinachofanya wengi wamshambulie sana Shabani Kaoneka ndivyo kuwa napitia kwenye comments. Wengi wanazungumza kwa nini pengine anayeonea wivu mafanikio ya mwenzake. Mungu kaamua kumbariki yeye, kwa nini anaona wivu? Na yeye angeweza kupambana kwa njia nyingine tu bila kuona wivu kuhusu Mandonga kufanikiwa, au sio? So ni wengi ambao wamekuwa wakimshambulia kwa sababu hiyo tu na si vinginevyo. Asilimia kubwa ya comments wanamtukana kwamba kwa nini wewe unaumia mwenzako akifanikiwa, au sio? So unaelewa tena, Kaoneka amekuwa akiongea mara nyingi au vipi? So watu wengi wamekuwa wanaona kama anakosea hivi kuyaonea gere mafanikio ya Karim Mandonga Mtukazi. Ndio hivyo, Mandonga anapiga mashavu, anakula flight, anapanda ndege kwenda maeneo tofauti tofauti kupigana, lakini wakati mwingine ni kwa sababu ya deals ambazo anazipata kutoka katika makampuni mbalimbali ambayo yanampa kazi za kuwa balozi, au sio? So kiufupi, Mandonga maisha yake yako safi, yuko vizuri, lakini mafanikio ya Mandonga inaonekana yamekuwa mwiba kwa Shabani Kaoneka ambaye sasa ameamua kwenda kuomba msaada kanisani kwa NABII MKUU, labda aombewe, pengine mambo yake yaweze kuwa vizuri. Subiri tuone, kwa sababu ameombewa huko Arusha na hii imemfanya ashambuliwe sana huko mtandaoni kwa sababu ya kila mtu ambavyo anatafsiri, unaelewa eh? Shabani Kaoneka kwenda kanisani ni kitu ambacho baadhi ya watu huko mtandaoni wamemshambulia sana. Ukipitia kwenye comments mbalimbali za video hii ambayo inasambaa huko, of course hapa nimekuwekea tu sauti, lakini video yake inasambaa huko mtandaoni, watu wengi wamemtukana sana Shabani Kaoneka. Wapo ambao wamempongeza, lakini pia wengine wamemkejeli. Una mtazamo gani hapa kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikukumbushe kwa wewe ambaye utapenda kujiunga na membership ama kuwa member wa SnS VIP 1 na SnS VIP 2. Zoezi hili linafanyika kupitia linki ambayo ipo hapo chini kwenye description. Kama utahitaji kujiunga, basi uta click link hiyo, itakupeleka na kukupa maelekezo. Lakini hii ni kwa na SNS wote ambao wako nje ya Tanzania. Kwa hapa ndani Tanzania kidogo bado mambo hayajakaa sawa, au sio? So kujiunga ni kwa VIP 1 ni $1 na VIP 2 membership ni $5. Wewe utachagua unataka ipi. Unachokipata huko ni huduma tu za ziada. Hapa SnS utaendelea kupata vitu vyote vile ambavyo umekuwa ukivipata siku zote. Lakini kama utajiunga kwenye hii membership, basi kuna baadhi ya vitu vya ziada ambavyo utavipata, ikiwa ni pamoja na shoutouts za hapa na pale, lakini pia kujibiwa comments, ile treatment fulani hivi ya ki VIP, au sio? So fanya hivyo kama utapendezwa kupitia linki hapo kwenye description. Lakini pia nikukumbushe kusubscribe hapa SnS kama bado hujafanya hivyo, pia kwa taarifa nyingine kila wakati.